Akielezea tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa RUVUMA Marco Chilya amesema tukio limetokea tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2024 majira saa 12:30 jioni katika mto unaoitwa Kisima ambao upo katika kijiji cha Lumeme, kata Lumeme, tarafa Mpepo, wilaya Nyasa. Ilitokea ajali ya gari aina ya Noah lililosombwa na maji na kutumbukia katika mto na kusababisha vifo vya watu 9.
Mnamo tarehe 11 mwezi wa 3 2024 majira saa 12:30 hivi jioni, katika mto unaitwa Kisima uliopo kijiji cha Rumeme, hii ni kata ya Rumeme, kitongoji cha Matalawe, tarafa ya Mpepo. Mpepo iko wilaya ya Nyasa, mkoa wa RUVUMA huu, katika barabara ya vumbi ya Nyoni Tingi, gari lenye namba ya usajili T 770 DBU aina ya Toyota Noah mali ya John Agaton Kapinga wa kijiji cha Rumecha, ikiendeshwa na dereva aliyetambulika kwa jina la Edwin Abel Ngowoko, ana miaka 55, kabila lake ni Matengo, mkazi wa Mbanga. Mbanga. Ili gari likitokea Tingi kuelekea Nyoni lilisombwa na maji na kutumbukia kwenye mto na kusababisha vifo vya watu 9.
Aidha, kamanda Chilya amesema kuwa sababu za ajali hiyo ni uzembe wa dereva kulazimisha kuvuka mto wakati maji yamejaa.
Ni uzembe wa dereva kulazimisha kuvuka mto wakati maji yakiwa yamejaa na kufurika juu ya daraja. Hili ni daraja ambalo maji yanapita juu, kwa hiyo lilikuwa limejaa na lakini yeye akashuka akaangalia kwa macho na akakadiria kwa macho, akapanda, akaamua kulivusha ile gari. Lakini maji yale yalikuwa yana kasi sana, kwa sababu huko kwenye milima maji yalikuwa yamenyesha sana, yalikuwa na kasi sana. Yale maji yaliligeuza lile gari na kwenda na mwelekeo wake wa maji. Yalikuwa yanakatiza hivi, likageuzwa likaelekea kwenye maji, likaenda likakwama kwenye korongo. Hamna mtu aliyetoka kwa sababu yale pressure ya maji, lakini vile vile milango yote ilishindwa kufunguka kwa sababu ya ile pressure ya maji.
Aida Kumburu, mwenyekiti wa kijiji cha Lumeme, amesema eneo hilo limetokea ajali kwa mara ya tatu, hivyo amewaomba TANROADS kuwawekea uzio wa mabomba ili kuonyesha mwisho wa daraja hilo.
Nishukuru jeshi la polisi kwa msaada walioweza kutusaidia. Taarifa wamepata usiku huu na wamejitahidi hadi kamanda wa polisi mkoa kufika kushirikiana nasi. Niombe kutokana na tukio pale ni mara ya tatu kupatikana, kuombe mkuu wa kamanda wa polisi mkoa uongee na watu wa TANROADS pale angalau tuwekee uzio wa mabomba ili kujulisha daraja imeishia wapi na koma wapi. Hata ajali ya leo kungekuwa na mabomba isingeweza kujitokeza.